Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu awajaze kila la kheri kwa uamuzi wa kishujaa na uamuzi wa kisawasawa. Mama zangu na dada zangu, jambo mnalolifanya ni jambo la kheri na jambo ambalo kwamba ni zuri tena sana. Angalia, sisi wanadamu tumeletwa duniani kwa lengo la kumfanyia Mungu ibada, na ibada ziko tofauti tofauti. Kila ibada ina sampuli yake, namna ya kuifanya na namna ya kuitenda. Na kitakachomwokoa mwanadamu ni ibada yake kwenye kutenda kwake. Lakini swala liko kwenye pasina kusema na pasina kujua na pasina kutenda na pasina kusoma, utatenda vipi? Huwezi. Hasa kama sisi hatuisomi swala, tutaweza kuswali? Ikiwa hatuisomi saumu, tutaweza kufunga? Ikiwa hatusomi, vipi nyinyi wanawake mutaketi eda mkiachwa na waume zenu? Vipi nyinyi wanawake mutaketi eda pindi waume zenu wamefariki? Kama hamusomi mutajua? Hamutojua, itakuwa mwafanya jambo la kimakosa. Kwa hiyo kusoma ndiko kujua mambo, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ewe Muhammad ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mwangalie Mungu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wasema badaa bil ilmi qabla alqawli wal amal, alianza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia asome kabla Mtume hajaanza kusema wala kabla Mtume hajaanza kutenda kitu chochote. Ina maana hakuna kitu kama elimu, ni lazima tusome. Sasa nyinyi kwa uamuzi mliochukua kwa kuisoma dini yenu, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Nimefurahi sana kwa hali hii ya huku mashambani kuona ya kwamba mko tayari kuitikia mwito wa watu kama sisi kwa nyinyi kuja kusoma dini yenu. Ni jambo ambalo kwamba biidhnillahil karim litawafaa hapa duniani na litawafaa kesho akhera. Siku moja alisema Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema neema nisa nisaul ansar lam yamna'ahunna alhaya an yatafaqahna fi din. Neema ya wanawake ni wanawake wa Kianswari, haikuwazuia wao haya kwenye kutaka kupata ufahamu katika dini yao. Walikuwa wakitoka wanawake wakenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuna hata mmoja alimwambia, ya Rasulullah, hakika yako wewe wanaume wanaketi na wewe na wanaume wanapata mingi kwako wewe ambao kwamba sisi hatuyapati, basi tujalie na sisi siku fulani utufundishe yale aliyokufundisha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ijtamina yauma kadha wa kadha, siku fulani jikusanyeni, nitakuja kuwafundisha. Kwa hivyo hili mlilolifanya ni katika sifa ya wanawake wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, na faida yake mutaiona hapa duniani, na Mungu akipenda kesho akhera mutaiona. Na sisi kama mashekhe, na sisi kama maduat, na sisi kama viongozi tuko pamoja na nyinyi. Kila kitu kina changamoto yake, changamoto hazikosi. Lakini bila kurefusha mazungumzo yangu, ni kwenye labda nikiwauliza kama mtu muna changamoto gani ama muna mambo gani ambayo kwamba yawakabili kwenye nyinyi kusoma dini yenu. Kwa hivyo ningeomba kujua kwenu nyinyi, ili kwa taufiki ya Mungu tuweze kuwasaidia nyinyi kwa kuwa na urahisi na uwepesi kwenye kujifundisha neno la Allah tabaraka wa taala. Mungu awabariki sana. Naam, yoyote yule ambaye kwamba ana changamoto yoyote aweza kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Sisi ombi letu tulilonalo, tulikuwa tutarajia tupate vitabu na kalamu, kwa sababu sisi tulioko hapa wengine hatuna uwezo wa kununua hivi vitabu. Tupate vitabu vya kuandikia na kalamu. La pili, tuweze kupata madrasa, kama tuweza jengewa kama madrasa pengine mbili, kwa sababu hivi sasa tayari hapa twasoma, lakini kuna watoto wa shule ambao wasoma hapa wameenda nyumbani, ndio tukapata nafasi. Mara nyingi twaswali pale msikitini, huwa twasoma pale msikitini pale, tuswali alafu tusome. Jingine twahitaji nguo za kuswalia pia, na mwalimu naye ni huyu mmoja, masomo ni mengi, tulikuwa tunahitaji walimu wawili kama itawezekana.
Mwingine? Ama ni hayo tu? Shukran sana, shukran sana ndugu yangu unayenitizama kwa sehemu hii ambayo kwamba mimi niko hapa sehemu ya Kaloleni. Ni wanawake hawa ambao kwamba wamejitolea kutaka kusoma dini yao baada ya kuwaonesha umuhimu wa dini. Watu ni kweli, na niliyazungumza hayo kwenye Ijumaa iliyopita, lionao ya maisha ya njaa. Lakini swala liko kwenye Waislamu tulioko mijini, tunao habari ya Waislamu walioko mashambani? Utakuta ya kwamba habari hatuna, lakini niwape habari ya kwamba watu wanartadishwa mashambani kwa kupelekewa vyakula, kisha uambiwa mtu mkufuru Muhammad, kisha uambiwa mtu Muhammad si mtume, wala Uislamu si dini ya haki. Dini ya haki ni dini kadhaa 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 kadhaa. Kwa kukosa watu imani, kuwa sababu ni njaa, watu huritadi na watu hutoka katika dini ya Uislamu kwa kumkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumkufuru Allah tabaraka wa taala, kwa mtu kupawa bandali la unga na mtu kupawa boksi la biskuti, lakini yuko tayari kuacha Uislamu. Watu waritadishwa na watu wanatoka kwenye dini ya Uislamu. Yote hii ni kutotambua thamani ya dini ya Uislamu, lakini kwa kusoma wataweza kuyafahamu kama hayo. Wana changamoto maskini za Mungu hawa mnaowaona wote, hawa wote na wengineo ambao kwamba wana hamu ya kusoma wana changamoto. Changamoto kubwa wasema vitabu hawana, kalamu hawana. Wasema hapa ni nafasi imepatikana, si kwao, ni nafasi ambayo kwamba ya watoto wa shule. Hawana madarasa ya wao kuweza kusoma dini yao, bali sitoshe na mwalimu pia ni mmoja. Hawana mwalimu ama walimu wengine ambao kwamba waweza wakasimama na wao kwenye kuwasomesha, kwa kuwa masomo ni mingi. La mwisho kabisa lililogusa moyo wangu, hawana nguo za kuswalia. Hawa mamama mnawaona na wengineo, nguo za kuswalia hawana. Waislamu tusimameni na wao kwa kuwaletea nguo za kuswalia, kwa kuwaletea miswala, kwa kuwaletea vitabu na kila ambalo kwamba ni muhimu lahitajika kwao. Sisi tusimame na wao. Kwenye wao kukubali ombi la kujitolea ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hili ni la kheri, tusichoke kufanya kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.